Nilikuwa najua tu utakuja kwa sababu nilikuwa najua bado unanipenda.
Eh, kwa hiyo wewe wadhani ninakufuata wewe?
Sinajua unanipenda ama bado ama uliacha kunipenda.
Ah, ngoja. Wewe wadhani mimi ninakuja huku Nairobi kukufuata wewe?
Sijui umekuja Nairobi kufanya nini, lakini hata kama ungekuwa Mombasa bado ningekuita kutoka Mombasa uje hapa.
Sawa, ongea, nakusikia.
Aya, sasa mbona unanipatia attitude na hata hatujaanza kuongea?
Si attitude.
Ni nini basi?
Wewe wadhani mimi nina furaha sana ama nina raha sana kukuona hivi? Si eti niko na raha, nisingeambiwa na Maureen nisingefika hapa.
Huja
Nisingebembelezwa na kina Kashi nisingefika. Mvile tu kina Kashi ndo ameniambia nije hapa. Isingekuwa kina Kashi na kina Husna nisingefika hapa.
Au mabeshte wako tayari wao ndio ulikuwa unaishi na wao. Ulikuwa unasema sijui mimi na mabeshte wako tunaenda shoot tunafanya nini? Mabeshte wako pia unawashuku.
Lazima niwashuku.
Mbona washuku na ni mabeshte wako si unawajua?
Eh, sikiza. Beshte ni beshte. Mimi ndo mpenzi wako, mbona uconcentrate sana na rafiki yangu kuniliko?
Sasa nikuulize, kama ile siku tulienda out tukaenda na mabeshte wako, ulikuwa unataka nisiongeleshe na tunashindana nawe kila siku?
Sikiza, sijakukataza usiwaongeleshe, lakini mbona uconcentrate na wao sana? Niko hapo lakini shem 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 ya nini? Shem sana.
Sasa si wao pia wao wenyewe ungewaambia, unajua mabeshte wako pia unafaa unawaambia kuna limits. Juu mimi sina story na wao sana. Lakini ukiwaleta pale siwezi kaa tu hivi bila kuwaongelesha, unajua. Itakaa rude.
Sikiza, mimi mwenyewe huwa mara nyingi naenda mahali na wewe, lakini nikifika huko si concentrate sana na marafiki zako. Na concentrate na wewe kwa sababu wewe ndo nakudate. Si date marafiki zako. Wewe ukifika pale ukiona Kashi, ukiona Husna, ukiona nani, kazi ni kuconcentrate na wao, hata haunipi shughuli, alafu tena wataka mimi niwe na furaha, niwe na furaha gani?
Lakini kitu moja, sikiza Salma kwanza nikwambie kitu kimoja.
Nafurahia nini?
Unajua kuna tofauti ya Ken na Ken Kids. Ken Kids ni msanii ako huko nje, Ken ni mimi mpenzi wako. Sasa kama niko pale nje lazima nikuwe kioo cha jamii, lazima nikuwe mimi niko na image tofauti na nikiwa na wewe. Kwa hivyo niko pale nje mimi ni mtu wa watu.
Bro, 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 wewe ni mtu wa watu mbele ya mabeshte zangu.
Maanake wala watu nawategemea. Inafikia mpaka wananiita bro.
Huo superstar wako huwezi upeleka mahali popote mbele ya mabeshte zangu. Haunipi concentration. By the way, kama umekuja hapo kuongelea mambo ya zamani ambayo bado yananiumiza, mimi siko tayari, naweza ondoka.
Sasa tutaongea aje kama haturudi kwa history penye tulikuwa?
Uko na kitu chengine cha kuongea?
We, okay, ngoja nikuulize, we bado unanipenda ama uliamua ya maisha ya maisha?
Ungeniuliza kwenye simu. Kwa hiyo kuniita kote huku umeniuliza kama nakupenda. Ningekuwa nakupenda, ningekuwa nimekutafuta. Sijakutafuta kwa sababu sikutaki.
Sasa mimi ndo nimekutafuta kwa sababu mimi nakutaka, bado na feel nakupenda na najua bado hapo ndani ya roho yako kuna feelings zangu bado. Na najua kama tukiongea vizuri, tukielewana, najua umekasirika na pole nilifanya makosa hiyo time.
Hivyo ndo wao.
Na pia niko na reasons zangu za kufanya vile nilifanya. Unaona? Kitu ya kwanza, wewe unajua tu dini yako. Unajua tu Uislamu ndani yako. Kila saa unaniambia hauwezi fanya hichi, hauwezi fanya hichi. Unajua mimi ni mwanaume bana, nina feelings hapa nje. Kwa hivyo kama nilicheat kwa sababu nilikuwa niko na feelings zangu zenye lazima pia zikuwe met.
Eh, wajua ulicheat na ulikuwa nani? Mbona ulikuwa wasema sijui ni superstar? Ulikuwa unajifanya ni superstar kumbe ulicheat ukweli. Alafu mara ya kwanza ukinitongoza ulikuwa hujui kama mimi ni Muislamu ama? Kwa hiyo ulikuwa unichezea alafu niambie mimi ni Muislamu ndio maana ukaniacha ama?
Sasa si nilikuwa najua tu after tumedate tutaelewana, ifike mahali watu wakuwa wanafanya zile vitu watu wanadate wanafanya. Mbona tukae kama mimi na wewe ni bro na sis?
Kama wajua basi Uislamu wangu utakusumbua. Sijui mbona tumekuja hapa kusolve because hatuta solve chochote. Mimi na yeye hatuwezi solve kitu.
Ah, si hivyo. Unajua ni aje watu wanakaa chini wanaelezana inakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa wewe unakaza sana mazee na hiyo nazi. Unajua mwanaume lazima pia aweze kupata hizi. Kwani unaanga feelings mazee? Kwani you feel as in au ukikaa na mimi una feel the same ukikaa na brother yako ama? Juu unajua pia sasa umeniita bro. So ni kama kuna venye nikikaa na wewe huoni as in kwani uko attracted kwangu?